Mfungulie naye bi mkubwa kipimo chake, mwandikie kila kitu. Hata kwa pembeni unaweza kuandika kama hapo tukiona ina kudisturbance sana, andika hata kwa pembeni.
Ndio kwa
Ah, kule kule tu hivyo.
sawa. 351. Uandike
Mama, nitakuwa na maswali machache kuhusu mtoto. Mtoto hadi leo ametumia dawa miaka mingapi? Halo. Nzuri bosi, nipe kama dakika 10 hivyo, au 20 nzima. Okay, asante. Mama.
Alianza mwaka 2008, alikuwa na miaka 5.
Ah, miaka 5.
Eh, maanake amezaliwa 2003.
Oh.
Miaka 5.
Miaka 5.
Alikuwa na miaka 5 alipoanza.
Nikajichukua mama. Acha kipimo tu. Miaka hadi leo amekula miaka mingapi?
Hadi 2008 mpaka 18, miaka 10, 18, 19, 20, 21, miaka 15.
Hiyo hesabu sijaielewa kidogo.
Kwamba alianza mwaka 2008, ilipofika 18 si ni miaka 10? Haya, 19, 20, 21, 22, 23.
Wewe sasa hivi una umri wa miaka mingapi? 20.
Huu mwaka tuseme miaka 14, huu ndo wa 15.
Miaka 14 na 15.
Tuseme miaka 14.
Okay. Tofauti ya dawa alizotumia miaka yote hiyo na dawa aliyotumia hadi leo kwa wiki moja, kuna kitu gani anaweza kaona tofauti ya miaka 15 na tofauti ya wiki moja? Kama mzazi wake ukimtizama mwanao, zile kero anazokuambia, changamoto anaopitia, alafu ukajitahidi ukamnunulia dawa ambayo ameanza kuitumia wiki moja. Swali langu, ukifanya tathmini ya miaka 15 au 14 alioishi kwenye changamoto na wiki moja ambayo ameishi akitumia dawa ya Msigwa, kitu gani unakipata au unakiona? Halo, nzuri, hali yako? Peter Mlonganile, ungenipa muda kidogo, niko kwenye kipimo hapa. Haya, 40 itakuwa nzuri zaidi.
Kwa kipindi cha kurudia mara kurudia rudia, amekuwa sasa hivi amekuwa akilalamika swala la mtu anasema amekuwa akipata vipunyepunye, lakini kabla hatujafika hapa, wiki 2 zilizopita tulienda hospitali akapewa dawa zikawa zimepotea, ikawa imeisha.
Vilikuwa vimetoka nini?
Huwaga anapata kama vile vifangasi vile wanasemaga mashilingi shilingi vipunyepunye, vile vimekuwa vikijirudia rudia, lakini sasa wakati tunakuja alikuwa ni karibuni tu ametoka kwenye hiyo tiba ya tibu fulani ambazo zilikuwa anapata, ikawa vimeisha.
Ah, okay. Kuna mpaka.
Sasa ndani ya wiki moja imekuwa sio rahisi kupata picha yoyote kwamba labda vimejirudia tena au vipi.
Kupata picha hiyo.
Maana huwa vinachukua muda alafu vinajirudia tena. Lakini vitu vingine amekuwa ambacho kimekuwa kikimsumbua pia tulipata dawa kikawa kimetulia. Alikuwa analalamika kwamba anasikia labda mahali fulani panauma, labda kwenye
Hizi jointi za miguu.
anasema nasikia kunauma humu, lakini hapo pia tulipewa dawa ikawa imetulia. Mpaka tunakuja hapa ilikuwa imetulia. Kwa hiyo bado hatujapata badiliko lolote, ila vitu vingine amekuwa hajapata usumbufu kwa sababu alianza dawa kabla hajafika kwenye hali fulani ya kuingia kwenye changamoto za magonjwa magonjwa. Alikuwa bado yuko vizuri tu, nafikiri ilimsaidia.
Okay.
Kwa hiyo ameishi bila kusumbuliwa sumbuliwa. Hata hivyo alisema vinamuuma huku, vimeanza tu kama miaka 2 hivi. Huko nyuma kulikuwa hamna shida.
Sawa. Unaweza ukajivuta hapa na wewe nikakupima. Karibu.
Lete nione itakuwa natoa
Mdogo wangu, kusanya hivi vyote vitupe pale kwenye dustbin.
Alafu nani dada, hizo kadi zetu zote tuzihakiki, ziko kwenye wallet, tuzihakiki namba.
Sasa bi mkubwa, wewe kutokana na changamoto hii ambayo umeishi nayo miaka mingi, ni kitu gani hasa ambacho unaweza ukatofautisha, yani ukaona wiki moja tu na ukaona miaka ambayo wewe umeishi na changamoto hii? Yaani ukikaa hivi ukifikiri unasema angalau au kuna kitu fulani naona kidogo kuna mabadiliko kutoka kwenye afya yangu, au inakuwa ngumu kidogo, ngumu,
Inakuwa ngumu. Wiki moja ni muda mdogo sana,
muda mdogo sana.
sije nikasema uongo au ikawa inarudi ile wanasema sema kwa imani. Sasa hapa sio kwa imani tena, hapa ni taaluma.
Sio kwa imani, hapa ni taaluma.
Okay.
Kumbe namba zilizokuwa zinaandikwa zilikuwa ni za simu. Nasema hizo namba ulizokuwa unaandika kumbe ni za simu. Hizo hazina shida.
Nilizokuwa najaza kwenye hicho kipimo,
Ambazo walikuambia uandike namba huko.
kwenye kipimo namba ya kadi,
Eh?
kwenye kipimo namba ya kadi.
Namba ya kadi. Hii hapa 0248. Aha. Mimi nilidhani minamba mirefu hii ndio nikawa na wasiwasi. Usije ukaruka hata namba moja, kumbe ni hizi. Hizi haina shida. Hapo nilikuwa nataka tu umakini. Kasema tusije tukaingiliana na namba za mtu mwingine.
Na kadi yake iko wapi? Kati hii?
Ya mama hiyo.
Aha, basi chukua hii, nitakuwa na kazi nayo kwanza. Okay, na hii. Grupu lako la damu mama unalijua?
Nimeshasahau. Nimepima miaka mingi. Nimesahau. Alafu hivi karibuni ndio nilikuwa nasema nimesahau grupu yangu la damu inabidi nipime. Hapo hapo wewe ndio hujawahi kupima kabisa. Kwako kabisa.
Sasa kuna maswali fulani hivi nashindwa kukuuliza au labda nikuombe ulifuatilie. Kipimo cha mtoto hadi dakika 15 Hakionyeshi kuwa ni mtu mwenye, kinaonyesha ndo kama vile kapata maambukizi jana au juzi. Wewe bado uko wiki. Kwa hiyo ningejua grupu la damu ingenisaidia zaidi. Sasa kuna lugha huwa zinatumika. Kama uwezo upo, ungejaribu kutumia lugha hizo ziweze kusaidia. Mimi nitasema zaidi siku ya Jumatano. Ningeomba Jumatano tuonane ili nimpime mara ya mwisho, ili niweze kujua nimemwacha positive au yuko negative. Kwa sababu sasa hivi mstari uko wiki sana kama halo. Safi, nipe dakika 10 hivi nipigie. Sasa unaweza ukampimisha hiyo PCR ili tuthibitishe kama je kweli ana virusi au hana, kwa sababu kwa kipimo hichi kumwambia sasa hivi ana virusi ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo Jumatano ndo naweza kusema ni positive au negative. Kwa hiyo sasa tukipata jibu hapo, unaweza ukajikusanya, kwa sababu binti bado mdogo, kuendelea kula madawa miaka yote na kumtesa sio ni sababu. Sasa tukipima PCR wakisema hakuna, basi mtoto awe huru, aendelee na maisha yake.
Sijui tena.
Sijui kama ni mahaba yake anazipenda zaidi atatumia, lakini kama ni mgonjwa kutakuwa hakuna sababu ya kutumia kwa sababu hakuna ugonjwa.
Mtoto kama hamna ugonjwa inakuwa hamna sababu.
Hamna sababu.
Na sisi tunakusikiliza wewe.
Sasa mimi ningeshauri Jumatano, leo ni Alhamisi, si ndio? Mungu atukutanishe Jumatano tupime. Tukiona majibu ni haya, ujikusanye uende hospitali ambayo kuna PCR apimwe, tupate hayo majibu ya PCR.
PCR ni
Kuna kipimo ambacho wao ndo wanakiamini sana. Kwa hiyo tupime hiyo, tukiona hamna, basi mtoto tumruhusu aendelee kuishi maisha yake. Huo ndio ushauri wangu. Kwa hiyo nimejaribu kusogeza mpaka dakika 20, lakini positive unaitafuta huioni. Wewe uko wiki sana. Kwa piga picha ili Jumatano tuangalie kipimo kinachokuja.
Sawa.